Pamoja na umuhimu wote na msisitizo wa matendo mema, kwa sababu Biblia inafundisha pia msisitizo wa matendo mema, na Mungu aliexpose matendo mabaya kwenye Biblia hasa kwa sababu ya hatari zake tulizoziona kwa Nuhu, kwa Lutu, kwa Hajiri na kadhalika. Lakini Mungu hakuacha kuwahudumia kwa sababu hakuwa na mwenendo unaofaa. Kwa hiyo ni kitu kimoja cha msingi sana. Na najua wakati mwingine watu wakisikia hivi wanasikia hasira, kwa sababu wanahisi Mungu akija kwa mwenye dhambi kumsaidia baada ya dhambi, anafikiri ana endorse dhambi yake. No, ni kama ambapo mtoto wako akijinyea, unatoa kinyesi unamwacha mtoto. Umewahi kumkata sehemu ya nani? Kwamba hapo pamechafuka, kata. Yaani watu wanataka vitu ambao wanawafanyia watoto wao, Mungu akiwafanyia watoto wake, tuna mind. Mtoto wake amezingua, una mind, alafu unasikia unatulia, unamwambia usirudie, kaa hapa, afu kula chakula hicho. Unamletea chakula, unamjazia sahani. Wewe unamfanyia mtoto wako hivyo, ila Mungu sasa asema Mungu atakupiga, Mungu atakuonyesha, ila kuambia waovu watakatiliwa.